Kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi mzuri, ushindi safi kabisa ambao tulikuwa tunahitaji, ingawa kuna mapungufu ambayo yalikuwepo ndani ya mchezo wa leo kutokana na uhaba ya marefari. Lakini kama uhaba wa marefari ungekuwa vizuri, basi tungekuwa na ushindi takriban magoli hata matatu. Lakini hayo yote tuyaache, kwa sababu funika kombe mwanadamu apite, hayo tuachane nayo.
Unahisi kwamba kuna figisu ambazo zinafanyika ndani Yanga aweze kukosa kombe lolote msimu huu kutokana na vile ambavyo umezungumzia kwamba marefa wana wahudumu?
Mimi niseme vipi? Nimezungumza kwa sababu siwezi kusema kwamba ni mlaumu mtu, kwa sababu wewe mwenyewe hata mtangazaji kwamba unaona kwamba Yanga kuna sehemu fulani amehujumiwa au Yanga sehemu fulani ambapo haipo kwenye sahihi ambao marefari ambao wanachezesha mchezo. Ndio maana nikasema kwamba marefari tuwe makini kutokana na uhaba wa mchezo, tusipendekezane kwamba mimi niko sehemu fulani, hiyo haina sahihi. Umeelewa? Kwa sababu ukifanya hivi hatutaendelea katika ligi yetu ya Bongo. Umeelewa? Inatuma sana. Mimi mchezo wa Mbeya City na Yanga sijakuwepo uwanjani kutokana nilikuwa na muuguza mdogo wangu Kigelegele Yanga. Kwa hiyo mimi vitu vingi ambavyo niliviona vimenitouch sana. Fiston Mayele anaenda kufunga bao nasema offside. Mauya anaenda kufunga goli offside. Ina maana katika magoli mawili kweli yote offside. Hapana, itatuma sana. Kwa hiyo marefari mnatakiwa muwe makini. Umeelewa? Hizi pesa zipo. Umeelewa? Usifanye kitu ambacho kwa kumkomoa kwamba yule fulani adui yako ambaye unaweza kumcheza katika mchezo huo. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba tu kama ukiwa referee unatakiwa uchezeshe mchezo mzuri ambaye yule hata jirani yako kwamba ajisikie nafsi mzuri. Kwa hiyo kikubwa kwangu mimi namalizia kwamba leo Yanga amenifurahisha, tumecheza mchezo mzuri ambao unaendana na uhaba ambao tulikuwa tunahitaji sisi. Kwa hiyo sisi tumeshinda goli 2-1, lakini kwa sio 2-1, ilikuwa hata goli 4-1. Kwa hiyo kwamba wao magoli mengine wameyakataa, basi hatuache, sababu alipanga Mwenyezi Mungu, hakuna kiumbe yote au binadamu yote anaweza kuipangua. Leo kwa mimi kwa upande wangu mimi nimesononeka sana Yanga kushinda goli 2-1 kutokana na uhaba wa Yanga alikuwa nao, kutokana na kikosi ambacho tulikuwa nao, upana wa kikosi ambao uko vizuri, una wachezaji wazuri ambao wanasheni, kina Fiston Mayele, kina Eli Kibangala, kina Lydia Aucho, kina Dickson Job, yani wachezaji ambao wanakizi kiwango cha TBS. Kwa hiyo lazima niumie kutokana hamjatutendea haki waamuzi mchezo wa leo baina na Mbeya City.
Maki kwamba wananchi wanalalamika kupitia baadhi ya mashabiki wa Yanga kufanyiwa bughudha kwenye mechi ambayo mtani wenu walikuwa wanacheza kimataifa siku ya juzi. Nataka kufahamu kwa upande wenu tamko la mashabiki wa Yanga baada ya kuletewa vurugu na kuonekana baadhi ya mashabiki wengine wakichezea kichapo, unazungumziaje?
Kwanza mimi niseme kwamba narudia kauli yangu tena, mpira sio uadui, mpira sio uhasama. Ina maana ukileta uhasama ni uadui, ina maana wewe sio mwana michezo. Kwa hiyo wale watu ambao wapiga watu wa Yanga ambao hapo kwenye michezo, ambao unajitambua huwezi kufanya jambo lile. Kwa hiyo mimi ni waasi, niwaambie mashabiki wa Simba, msiwe na roho kama zile ambazo za kupiga watu. Hebu jiulize, mimi Maki nakuwa na mdogo wangu Kigelegele, tunapanda gari utovo, yani kwamba tunaenda mikoani, tunapanda magari ni bure free boat, awepo mshabiki wa Simba, awepo mshabiki wa Yanga, sababu yule amejenga kwamba mpira sio adui, mpira sio uhasama. Kwa hiyo mimi nawahonya mashabiki wa Simba, msiwe na roho hizi ambazo hazina fadhila na lolote. Sababu nikuulize swali moja, wewe unapoona mtani wako amekuja ndani ya klabu, yani mtani wako umeona kama kaja kuangalia Simba inapocheza sawa na timu fulani, wewe unatakiwa kwamba ujinafsi, hao wamekuja hapa, haiwezekani, lazima tumfunge mtani ili wao waondoke kwa aibu. Umeelewa? Yaani pale ungesema bwana, Yanga amekuja hapa, mashabiki wamekuja hapa Yanga, lazima tucheze mchezo ili wale waliokuwa pembeni mashabiki wa Yanga wapate aibu. Aibu ipi? Kwamba mfunge mtani wako goli nyingi, ambaye mimi nikaga bwana Nimekuja uwanjani bure tukupoteza pesa yangu mimi. Lakini leo Simba kashinda goli 3.
Labda waliumia kwa sababu kuona mnawashangilia sana wageni, ndio maana wakawachezea kichapo. Waliumia kwa mashabiki wa Simba kuona kwamba mnawashabikia sana wageni ambao walikuwa ni wapinzani wao.
Hilo la kawaida kwa sababu nakumbuka mwaka 2012 Simba alicheza na TP Mazembe. Goli ambaye goli la kule goli alifunga Mbwana Samatta. Na huku Mbwana Samatta tena alifunga goli, lakini huku Simba akafunga goli hizi 2-1. Lakini mashabiki wa Yanga wote walivaa jezi, lakini uzalendo ukawapo pale pale. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba mpira sio uadui, mpira sio uhasama, mpira sio kumkera mtu, mpira sio kufanyaje, na ndio maana tuendeleze ili yani tuendeleze vipi kwamba sisi mashabiki na wanachama hususani wote tuelewe hili moja. Kuna leo kesho kutwa wewe unaweza kuwa na matatizo, umfuate nani? Yule unamfuata ni mshabiki wa Simba, unafanyaje? Hakuna issue. Sisi wote tuwe pamoja. Wewe mashindano yako kimataifa, mimi nikiingia uwanjani kifanya jezi yangu, kwa hiyo natakiwa asante mtani njoo. Yaani uchekelea. Na mimi kuna mtani nini? Popo kama kawaida. Mara mtu kama 3 4. Umeona sasa umefuata nini huko? Yaani unafurahia. Sasa ndugu zetu wanaweka mpira wa sama, mpira sio wa sama.
Kingine cha kumalizia kwa goli ambalo limekataliwa leo kuonekana offside la Mayele. Lile kwa upande wenu mashabiki wa Yanga mnalizungumziaje? Naona minong'ono imeshaanza kwa kama tayari marefu alikuwa ameshaielekeza kwa upande wa Biashara United leo.
Mimi nisemee kwa upande wangu, mimi nazungumza kwamba kama nilizungumza tena kwamba lazimeni refari watakiwa wawe makini kutokana na mchezo. Unatakiwa kama sehemu ya offside useme kweli sehemu ya offside, kama sehemu ambaye alipo goli uzungumze kwamba goli alipo kweli, sababu kutokana unajua unaweza mkatua nguvu, mnaweza mkaua nguvu wale ambao viongozi wetu watoa pesa, hususani samahani kidogo nilieni radhi kwamba Mo anatoa pesa zake, JSM anatoa pesa zake na kadhalika wengine, kwamba anaumia kutokana na vitu ambavyo havipo kwenye uhaba ule ambapo haki inatendeka alafu haki hamtendeki. Naomba waamuzi sawa, malazimeni sawa na marefari kwamba naomba lenu liwe sahihi kutokana wewe unapofanya vitu kama vile ambavyo sio offside ukalazimisha offside, hamjaitendea haki vilabu vyote 16 ambavyo vinashiriki mashindano ya NBC, sababu kutokana kwamba ushasema offside, wewe ni refari sawa, mimi ni kama mchezaji, ukishasema sio goli ina maana sio goli sawa. Ina maana wewe ukishasema kwamba hapa sio goli sawa, ukishasema sio goli kwa sababu kutokana nini, mimi sina maamuzi, maamuzi yako yana mwisho. Sasa ukisema maamuzi kumfungia ambaye refari haileti kitu, sababu kila siku utafunga, kila siku utafungua, utafungia hawa marefari, hakuna kitu ambacho kitakachofanyika. Kikubwa zaidi waambie kwamba marefari kuweni makini, mchezo ambayo hususani wa Dar es Salaam Africans, kwamba kwenye haki tenda haki, pasipo haki tenda haki, sababu kuna wachambuzi nyuma wanafuata nyuma yenu. Kwa hiyo nafikiri kwamba muwe makini sana.
Sana zaidi. Wewe unazungumziaje hilo?
Hii ndio maana nikasema kwamba chuki hamjengi mtu wote. Penye haki zungumza kwenye haki. Unaelewa? Kama wao wana chuki zao au kichuki ambapo baina ya fulani na fulani, inaomba waiweke pembeni, sababu mpira sio chuki, mpira sio uhasama, mpira sio ugomvi, mpira sio kitu chochote ambacho unachokiona kibaya kwako wewe.
Asante sana.
Na mimi kikubwa nimalizie niwaambie wana wa Dar es Salaam Africans, kiukweli kama tukipambana vizuri, wachezaji wote wawepo nguzo ya kuangalia kwamba kipi kinafanyika. Usimsikize mwamuzi. Wachezaji naambeni ni maki, usimsikize mwamuzi kuonyesha mkono juu, sawa? Hii tutende haki.
Kwa sisi wana Yanga tunahitaji ubingwa. Usimsikilize refari wala zimeni wala kamisa kuna cha mgolo. Nimekosa, nimefanya hivi. Hapana. Cheza mpira kwa bidii. Najua sisi tunapaniwa, lakini Mungu kama akikupa riziki atakupa tu. Na mimi na uhakika asilimia kwamba msimu huu Yanga lazima tuchukue ubingwa kwa mechi tano. Kwa mechi tano siko mikononi. Kwa ubingwa lazima uelekee kwetu sisi kwa Dar es Salaam Young Africans, kutokana na uhaba wa kikosi na upana wa kikosi tulichokuwa nacho sisi, lazima ubingwa tuchukue. Kwa hiyo kikubwa zaidi usinyoshe mikono kwa refa hii iko vipi? Hapana, achana nao.
Asante watu.
Asante. Shukrani.